Mwanao atakuwaje atakapokuja kuwa mtu mzima? Kwa mfano, ukitaka kujua binti yako atakuwaje atakapokuwa ameolewa na yeye na nyumba yake, una haja ya kumwomba Roho Mtakatifu akufunulie. Tayari utafiti uko wazi. Na watafiti wanasema ukitaka kujua mwanao atakuwaje miaka 25 kutoka sasa, miaka 30 kutoka sasa, wanasema angalia maisha yako vile ulivyo, zidisha mara 10. Chukua na maisha yako vile yalivyo times 10. Kwa hiyo kama wewe una jeuri, unamjibu mume wako jeuri, unataka kujua mwanao akiolewa atamjibuje mume wake? Atamjibu jeuri mara 10 ya ile uliokuwa unamjibu wewe. Kama wewe una mdomo mchafu, unataka kujua mwanao akija kuolewa atakuwa na mdomo vipi katika jamii? Utakuwa mchafu mara 10. That is a principle. Una project. Kwa hiyo unavyoishi leo ndivyo atakavyoishi mwanao kabisa. Mtoto aliyekuwa amezaliwa na baba mlevi akakulia katika mazingira ya ulevi, kuna 90% ya mtoto huyo pia akawa mlevi. 90% atakuwa mlevi pia. 4 generations zitapata mlevi. Kama baba leo ni mlevi, miongoni mwa watoto atakaowazaa na ameishi na hao watoto wamemwona kwenye ulevi, lazima atapatikana mlevi mwingine katika ile familia ya wale watoto wake. Lazima kuna mmoja atachukua zaidi. Kama baba alikuwa anakunywa chupa 10, huyu atakula 100. Kama baba alikuwa ni kahaba, kila mwanamke anamchukua, ana wanawake 5, 6, 7, 10. Miongoni mwa watoto wake kuna mmoja atachukua hicho kijiti, na hawatakuwa 10 kama wa babake. Zidisha mara 10. Mimi nishafanya kanseli na mama mmoja ananiambia mtoto wake alishangaa siku moja, mke ameachana, mke wa pili ameachana, mke wa tatu ameachana, mke wa nne ameachana, mke wa tano ameachana. Sasa hivi anakaa na wazazi wake. Siku moja mama akawa anafagia chumbani kwake, akakuta li counter book. Akasema hii counter la nini mwanangu asomi? Ni kijana mkubwa, akaanza kupekua. Akakuta limeandikwa pale majina, orodha ya majina ambayo yule mwanaume ametembea nao. Kwa hiyo kila mwanamke akitembea naye anaandika jina lake pale. Mama akawa interested, akaacha usafi, akaanza kufungua lile kitabu, anaangalia jina, peji ya kwanza 10, 20, 30, anafungua tena. Sasa na moja, 40, 60. Alifika 102 akaanguka. Hakumaliza hata list 102. Mpaka wakati huo akasema mwanangu. Nilipokuwa naongea naye nikamwambia nipe historia ya babake. Give me the history of his father. Nitakwambia kwa nini. Ndio ilikuwa maisha ya babake. Mwanao akikuona katika mambo mema anaweza akapotoka ndio, lakini kuna 90% atakuwa mwema. Sasa ni bora akuone ukiwa mwema kuliko akuone ukiwa na mambo yasiyofaa. Leo hii tunahangaika na wamama, shuhuda umeharibika. Wamama leo wanatembea na vitoto vidogo. Vitoto vidogo. Mama mtu mzima digidigi. Mwanao pia anaona, kwa sababu stori zinasambaa. Mnamsikia nani mama fulani? Bwana sema fulani anatembea na fulani. Na huyo fulani ni rafiki wa mtoto wako. Nafikiri mwanao anajisikiaje? Anakuwa frustrated. Na ndio maana watoto kama hao waliowashuhudia wazazi wao katika mahusiano ya kimapenzi, wakija kuwa watu wazima, moja ya sababu ya kisaikolojia wanasema hawatakuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa vizuri. Watoto waliowashuhudia wazazi wao katika mahusiano ya kimapenzi, wakija kuwa watu wazima, watakuwa na shida kwenye sex life. Watapata extreme mbili. Either watakuwa ni wale wanaofanya tendo la ndoa chakalamu, kila anayepita mbele yake, na hawataweza kutulia na mtu mmoja wala wawili wala watatu wala wanne wala 10. Au kama sio hiyo, watapata extreme nyingine, hawatapenda kabisa ile huduma ya tendo la ndoa kabisa. Na ndio kuna wakati tunaitoaga kesi kule sisi kama wachungaji, unakuta mke amegoma, kamgomea mumewe, kwambia usijui mwezi wa 6 huu mwaka tunaangaliana. Ukimuuliza mdada nini tatizo, hamna shida, hajisikii tu. Mmoja nilikuwa nafanya naye kazi, ananiambia mchungaji, nisaidie ongea na mke wangu.
Namuuliza nani mke wake inakuwaje, anasema mchungaji, unafikiri hata kuna issue, mtu mwenyewe yani hata hajui kubembeleza. Yeye akishabembeleza masaa matatu manne anakata tamaa ndo basi. He, masaa manne. Masaa manne anabembeleza. Mpaka anakuja na kitenge anakiweka, basi bwana kitenge hichi hapa nimeleta. Nini tena? Ah, kitenge tu. Ah. Sema simu. Masaa manne ndo afikirie kama ataruhusiwa au hataruhusiwa. Na binti hana tatizo lingine lolote, yani ni kwamba hataki tu. Moja wapo ni hiyo, walishuhudia wazazi wao katika mambo ya kimapenzi. Jambo la pili, wanawake wasio na tabia, wanawake wanapaswa wasiwe na tabia ya umbea umbea. Kwenye mstari wa 3 maandiko yamesema wasiwe wasingiziaji. Moja ya shule ambayo watoto wanatakiwa wajifunze, wanawake wanatakiwa wafundishe watoto maisha yasiyo na maneno ya umbea. Na ndio maana tunawafundisha wazazi, tunawaambia usimseme mtu yeyote vibaya mbele ya watoto, hata kama ni kweli alikosea, kwa sababu wale watoto they will never ever respect. Watoto wanamwamini sana kile anachosema mzazi kuliko mtu mwingine yeyote. Watafiti walisema ukitaka kujua kama mtoto anamwamini mzazi kuliko mtu yeyote, anasema ukimchukua mtoto mdogo ukampandisha kwenye mahali palipoinuka kama hapa, pawe juu zaidi, alafu ukamwambia mtu tu jirani, labda yule jirani ndo kampandisha mtoto hapo juu, alafu ukamwambia yule mtoto kule juu, jiachie nitakudaka, jiachie nikudake. Wanasema kama huyu si baba yake, yule mtoto hawezi kusubutu. Jiachie nitakudaka, hata kama anaona kabisa umekinga mikono, hawezi kudondoka. Lakini nasema mtoto huyo huyo apandishe mahali pale pale, lakini apandishe na baba yake. Alafu baba aseme jiachie nitakudaka. Kama hujajiandaa vizuri atadondoka, kwa sababu atajiachia mzima mzima. Hata kuwa na wasiwasi, jua nikidondoka baba yupo atanidaka. Watoto wanamwamini baba kuliko na mtu. Na mama akisema, wazazi wakizungumza jambo fulani, watoto watashika, haijalishi nani amelisema. Watashika la mzazi kuliko la mtu mwingine wa nje. Siku moja tulikuwa tunaangalia TV na mke wangu, katoto kadogo kakaja kakaniuliza, kumbe kanasikiaga story huku nje. Anahubiri mtumishi fulani, akaniuliza, baba, eti huyu mchungaji anatumia nguvu za shetani? Ni mchungaji anamuona kwenye TV na amesikia kule nje mchungaji fulani anatumia nguvu za shetani. Ananiuliza, huyu mchungaji anatumia nguvu za shetani, anatafuta muhuri wangu. Nikisema tu ndio, hakuna mchungaji wala askofu wala mtume atakayeiondoa hiyo kwa mtoto. Atasema baba alisema, baba alisema, atawabishia wenzake, baba alisema. Kwa hiyo you have to be very careful. Na jambo la nne, la tatu, wanawake wanapaswa wasiwe na tabia ya unywaji, ulevi. Mstari wa 3 maandiko yanasema wasiwe wenye kutumia mvinyo. Kama nilivyozungumzia, wanywaji wa pombe, unapokunywa pombe sio wewe, unamnywea na mwanao. Mwanao atashika chupa. Nilikuwa nafanya counseling ya mama mmoja, analeta kijana wake pale, namuuliza anakunywa kiasi gani, anasema sijui, lakini naonaga tu akirudi anakuwa amelewalewa nini. Kijana mdogo tu, form 1. Nikamuita, kuongea naye, namuuliza unakunywaga chupa ngapi? Tukaongea mpaka akaanza kuniambia kijana, nikamwambia siku ukinywa sana ukasema leo nimekunywa kweli kweli, unakunywa chupa ngapi? Akaniambia 21. 21 bottles. Hii ni form 1 hii. Huyu atafika chuo kikuu? Huyu atatunza watoto? Huyu atatunza familia? Form 1 tayari, siku akienda kwenye mapati ya wenzake anakunywa chupa 21. Hajaoa bado. Hajawa mtu mzima. What do you expect? Jambo la nne, wanawake wafundishe wafundishao mema kwa maneno na matendo. Mstari wa 3 unasema bali wafundishao mema. Kama nilivyozungumza, mema hayatoki tu kwenye maneno unayosema, zaidi sana yanatoka kwenye matendo unayoyaonyesha. Na kazi ya tano, Kazi ya tano, kazi ya mwanamke ni kuwatia vijana akili. Mstari wa 4 unasema ili wawatie wanawake vijana akili. Ukiona kizazi cha mabinti wasio na akili leo, ujue ni makosa ya wanawake. Ukiona watoto wanavaa vinguo vifupi, hawana akili, kuna mtu ambaye hakuwapa akili. Ukiona watoto wanafanya mambo yasiyofaa, hawana akili, kuna mtu ambaye hakufanya jukumu lake la kuwatia akili vijana, wasichana, mabinti. Mke haandaliwi na ile kitchen party mnayokwendaga kuwafanyia. Ile kitchen party kwamba sasa anaolewa, tumfanyie kitchen party, tumfundishe nini cha kwenda kufanya kwa mumewe, ile itakiwa iwe graduation. Graduation huwa inafanyika mara moja baada ya miaka 4 uliyoisoma. Sio ndio shule itakao kwenda kumsaidia. Shule inatakiwa ianze. Tunasema mke anaanza kuandaliwa kuwa mke akiwa mtoto. Ndio unaanza kumwandaa mke. Ndio unaanza kumwandaa mume. Usimsubiri mpaka anapokuja kuwa mtu mzima. Wamama wameacha kufundisha watoto wao, na ndio maana leo ndoa nyingi zimejaa shida, kwa sababu watoto hawajatiwa akili. Aliyepewa uwezo wa kutransfer akili mwanamke, kwa sababu hata wanasaikolojia wanasema kati ya mwanaume na mwanamke, mtu ambaye ana akili zaidi ni mwanamke. Mwanamke ndio ana akili nyingi katika uumbaji ile. Mwanamke ndio ana akili nyingi kuliko alizonazo mwanaume. Kwa sababu katika saikolojia wanasema mwanaume anao uwezo wa kufanya jambo moja tu kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mwanaume hawezi akawa anaongea na simu na huku anaendesha gari kwa spidi, hawezi. Either aendeshe kwa spidi agonge, au a concentrate kwenye simu zaidi na kile anachokiongelea. Ndio maana ukikuta barabarani wakati mwingine foleni ni ndefu na kule mbele hamna watu, hamna magari. Mtu anaenda taratibu kama gari bovu, kumbe sio bovu. Mara nyingi huwa namwambiaga mke wangu, tukimpita yule mwangalie, utamwona ana simu. Kwa nini? Umejua? Nikamwambia wewe tumpite kwanza afu muangalie. Na kweli tukimpita unakuta yuko kwenye simu, anaongea na simu huku anaendesha. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume hana uwezo wa kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Lakini watafiti pia wanasema mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo manne kwa wakati mmoja. Four things. Mwanamke ana uwezo, amekaa jikoni, mguu mmoja amekanyaga, ameshikilia lile figa, akili imeenda mpaka kwenye mguu inabana, mguu mwingine, mkono mwingine amechukua, anasonga ugali na mkono mmoja, kwa hiyo akili inafanya kazi kwenda kwenye mkono kusonga ugali. Huku kwenye sikio amebana simu hapa, anaendelea kuongea na anawasiliana na yule mtu anayeongea naye bila kupoteza network. Huku mguu unabana figa, huku mkono unasonga ugali, huku anaongea na simu, huku mtoto anaendelea kunyonya hapa, na hakuna eneo linalopungukiwa. Ugali unaiva kule kwenye simu, achanganyiki kwamba anapoteza network, kwamba alikuwa anaongelea kuhusu kongamano la wamama kule. Ulikuwa unasema sasa utaenda kwenye ugali kesho. Sorry, kumbe ni kongamano. Ataongea correctly na kila kitu kitaenda, kwa sababu wana akili. Na ndio maana maandiko yamesema mwanamke amepewa jukumu la kutransfer akili.